Baada ya taarifa za uvumi wa kufariki dunia kwa aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mikumi mkoani Morogoro na mwanamuziki nguli wa muziki wa Bongo Fleva Tanzania Joseph Haule aka Professor Jay, Global TV imefika mpaka katika hospitali ya taifa ya Muhimbili na kufanikiwa kuzungumza na mdogo wake anayetambulika kwa jina la Black Rhyno. Black Rhyno amefunguka kwa kukanusha vikali uvumi wa taarifa hizo na kufunguka zaidi kuwa taarifa hiyo haijawaathiri na bado wanaendelea kupambania afya ya Professor Jay. Aidha, katika upande mwingine, Black Rhyno amewataka Watanzania kuzidi kuongeza maombi zaidi kwa Professor Jay kwa kuwa bado yupo katika chumba cha matibabu Muhimbili.
Pengine labda kwa hili ambalo limetokea juzi ambalo limeleta mkanganyiko mkubwa sana, familia imelipokeaje na inaongeleaje kwa jamii hii?
Sisi hatudili na watu ambao wana matatizo, unajua. Yaani wale ni kama vichaa, yaani watu wasiokuwa na akili timamu, sisi hatudili nao. Umeelewa? Kwa sababu sasa hivi akili yetu yote na iko katika kumuuguza mgonjwa. Kwa hiyo kelele kelele huko za mitandao, sijui vijinga ujinga gani, sisi hatudili nao. Sisi tunadili na kuhakikisha kwamba mgonjwa afya yake inaimarika. Umeona bwana, kwa akili yetu, mawazo yetu, maombi na sala yetu yapo kwa mgonjwa na sio vitu vingine. Kwa hiyo hizo project hazitusaidii kitu wala si hatuzifuatilii. Umeelewa eh? Hivyo. Neno zuri kabisa ambalo nataka niwaambie Watanzania ni kwamba mgonjwa anaendelea vizuri.
Sawa sawa.
Mgonjwa anaendelea vizuri na anaendelea kupata tiba na matibabu kutoka kwa madaktari bingwa Muhimbili.
Sawa sawa.
Maendeleo yake ni mazuri sana.
Lakini pia hali ya shemeji kutokana na hili ambalo limetokea, kuna wengine pengine wanawaza labda mke wake yupo katika hali gani, unaweza kuongeleaje hii Black?
Wasiwa. Yuko fresh kabisa. Hamna mtu ambaye kayumba, tuko very strong kama familia, kuanzia mkewe mpaka ndugu sisi. Watoto wako strong, tunaendelea kuwa pamoja na ndugu yetu katika kipindi kigumu, kumuuguza na kuhakikisha kwamba afya yake inarudi vizuri.
Sasa wape sei watu ambao pengine labda wamezusha hivi hizi kauli hili jambo, wape sei yote.
Binadamu hawezi kuzuiliwa kuongea, unajua. Kwa mtu yote kitu chochote anachojisikia kuongea, aongee tu. Lakini mwisho wa siku Mungu ndiye atakayeonyesha kwamba nini ambacho kinaendelea au nani ambaye alikuwa yuko wrong na nani yuko sahihi. Sasa kama wao wanataka kumpinga Mungu hayuko sahihi, basi wapingane na Mungu.
Mambo vipi Tanzania? Naitwa Mpoki, ukipenda niite Bepari wa Kiaya, ukipenda niite Mkanyaga Mboga. Nakaa Kigamboni, napita juu ya maji, chini ya maji kuna samaki, ndio maana naitwa Mkanyaga Mboga. Ninachotaka kukwambia leo na kuvuta kwenye ulimwengu wa kidigitali. Ndugu yangu, kijana, babu, bibi, wewe Sister Dune niangalia, wasichana wa chuo, wavulana wa chuo, wewe unayefanya biashara, nataka nikwambie kuhusu Yellow Card Academy. Yellow Card Academy ni sehemu ambayo unaweza ukaenda ukapata elimu. Ingia kwenye website yetu ya Yellow Card Academy, kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Nilishawahi kukwambia ukizaliwa maskini ni kosa la mzazi wako, ila kufa maskini ni kosa lako. Unasubiri nini? Twende kwenye uchumi wa kidigitali, ndio dunia ilipo sasa hivi.